Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, ebana, karibu nikusogezee jinsi ya kumjua mwanamke kama kawekewa tego la kiganga na mpenzi wake au mumewe ili asichepuke. Wako baadhi ya wanawake wamewekewa matego na wachumba zao au na wanaume zao. Ukimchukua mke wa mtu ama mchumba wa mtu ukaenda huko mahali somewhere ili mshiriki tendo, unakumbwa na majanga mazito, mpaka wengine huwa wananasana huko. Sasa ziko namna za kujua kwamba je, huyu mwanamke yuko salama, huyu bibie yuko vyema, hajawekewa fungifungi. Jinsi ya kumjua mwanamke au mwanaume aliyewekewa tego la kiganga na mpenzi wake ili asichepuke. Nimekuwa mara kwa mara hapa nikikusogezea dawa nyingi za mapenzi, zikiwemo dawa za kunogesha mapenzi, zikiwemo dawa za mtu kumfunga mpenzi wake wa kike ama wa kiume ili asiweze kuchepuka. Wengine huwafunga wapenzi wao ili kama unafanya naye mapenzi upatwe na ugonjwa wa ajabu, wakati mwingine mnasane na mambo mengine mengi tu ambayo sio mazuri. Sasa ukitaka kujua kama mtu uliye naye amefungwa kiganga au kichawi, fanya yafuatayo ili uweze kubaini huyo ambaye uko naye amefungwa kiganga, kichawi, kishirikina. Ili uweze kujua, fanya yafuatayo. Chuma jani la mwisho kabisa kwenye kilele cha mgomba. Jani hilo litie kwenye uvungu wa kitanda alichokaa au kulala. Naam, chuma jani la mwisho kabisa kwenye kilele cha mgomba. Jani hilo nenda kaliweke kwenye uvungu wa kitanda alichokaa au kulala. Yupo amekaa ama unafahamu kwamba ataenda kukaa hapo ama amelala hapo, nenda kachume jani hilo alafu weka uvunguni. Nini matokeo yake? Moja, ukilitia tu jani hilo uvunguni na likasinyaa, hapo hapo ujue huyo hafai, ametegwa kiganga, ametegwa kichawi. Ukimuingilia ama mkishiriki, utapata matatizo makubwa, utakuja kujuta baadaye. Lakini mbili, kama jani litakuwa vile vile, jani halitasinyaa, basi jua kwamba yuko salama, hajafungwa kiganga, hajafungwa kichawi. Endelea kuenjoy, endelea kujisosomola. Nimekusogezea njia ya kuweza kufahamu huyo uliye naye mwanamke au mwanaume amefungwa kiganga, kichawi au kishirikina, na bila shaka umeweza kuambua.